Haleluya, mwana wa Mungu. Shalom, shalom. Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tutakwenda kusoma neno la Mungu tena siku ya leo kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 21. Biblia inasema usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa uaminifu wako. Hata tusipoamini Bwana, unadumu wa kuaminiwa. Wewe hujipingi na neno lako. Asante Mfalme wa amani kwa vile unavyotupenda na unavyotujali. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ulinzi wako. Mungu mwenye uweza, asante kwa neno lako ambalo umelileta kwetu asubuhi ya leo. Tusaidie kulipokea kwa upole. Tusaidie kuliishi katika jina lako Yesu Kristo. Neno lako Mungu likakutane na kila haja ya watoto wako, na kila Bwana wanachokihitaji ukawapatie sawa sawa na utajiri wako kule mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Ndivyo neno la Mungu linavyotutaka, mwana wa Mungu. Iwapo utatendewa ubaya na ukaamua kuulipa ubaya, hupaswi kuitwa Mkristo. Ukristo wako una mashaka. Hata kama una jina la Kikristo, lakini wewe ni mtu tu wa kwenda kanisani. Ukristo hauko ndani yako. Na Ukristo ni kuishi maisha matakatifu, ni kuishi kama Kristo alivyokuwa akiishi. Bwana asifiwe sana. Ukristo ni kufuatisha maisha ya Kristo mwenyewe. Ndio maana ya Ukristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapotendewa mabaya, unapokwazwa, unapofanyiwa vibaya, Biblia inakwambia usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Usilipe kisasi. Bwana asifiwe sana. Kisasi ni juu ya Bwana, atalipa. Wewe watendee mema, waombee hao watu wanaokufanyia mabaya. Na Yesu alikuwa anajua kutendewa mabaya ni sehemu ya maisha ya Wakristo, ni sehemu ya maisha yetu. Ndio maana anasema duniani mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Duniani maana yake duniani kuna mambo ya kuudhi, kuna mambo ya kujeruhi, kuna mambo ambayo utafanyiwa ambayo yatakuwa si mazuri, ambayo kwa akili ya kawaida utaona kwa nini umefanyiwa wewe. Na huenda ukawa umefanyiwa na watu wako wa karibu, watu wako unaowapenda, watu wako ambao hutegemei wakikutendea mabaya. Neno la Mungu limekuja kwetu asubuhi ya leo, mwana wa Mungu. Usilipe ubaya. Usimtendee ubaya huyo mtu. We mtendee wema tu. Hata kama anakuzungumzia vibaya kwa watu, we mtendee wema tu. Hata kama amefanya mambo ya kukujeruhi, mwombe Mungu akupe neema ya kumtendea mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema unapomfanyia hivyo, unampalia makaa kichwani pake. Unapomtendea wema wakati amekutendea mabaya, unampalia makaa kichwani pake. Wakati mwingine tunatakiwa kusamehe, si tu kwa ajili ya yule mtu unayemsamehe, lakini ni kwa ajili yako pia. Unaposamehe, moyo wako unabaki huru. Moyo wako unapoachilia unabaki huru. Bwana asifiwe sana. Hata kama amekutendea mambo ya namna gani, muombee, muombee, usimtendee mabaya. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja ambaye baba yake mzazi alikuwa amembaka. Ule ushuhuda, wakati ule mtumishi wa Mungu anautoa, nilikuwa na tafakari jinsi ilivyokuwa ngumu, jinsi lile jambo lilivyokuwa si rahisi kuliachilia. Ni kitu kibaya, ni kitu kigumu. Mtu ambaye ulikuwa unampenda, mtu ambaye ni mtu wako wa karibu, ambaye unategemea yeye ndo atakulinda, anatokea anakubaka au anakufanyia uovu, anakufanyia jambo ambalo hukutegemea. Huenda ni amekudhulumu fedha, huenda amekudhulumu mali, huenda amekunyang'anya haki yako. Usilipe ubaya, bali mtendee mema mtu huyo, muombee. Biblia inasema waombeeni adui zenu, tena hasa wale wanaowaudhi. Bwana asifiwe sana. Unapofanya hivyo, unaondoa ile liability kwenye maisha yako, unampelekea Mungu.
Unaondoa lile jukumu kwako, unampelekea Mungu. Yaani kwa namna nyingine ni kama unamshtakia Mungu, unalipeleka kwa Bwana. Bwana anashughulika nalo. Biblia inasema kisasi ki juu ya Bwana, yeye ndio atakayelipa. Usimtendee ubaya huyo mtu. Muombee, muombee, mtendee mema tu. Kama hakukupa chakula, wewe mpe chakula. Kama hakukusaidia, wewe msaidie. Kama alikusema vibaya, wewe mseme kwa wema. Wewe uwe pale kumsaidia, usiwe pale kumkandamiza. Mwombe Mungu akupe neema ya kumtendea mema mtu huyo. Nataka nikwambie, kwa kufanya hivyo utaziona baraka za Bwana. Milango iliyokuwa imefungwa itafunguka. Utaona upenyo ukifunguka kwenye maisha yako. Utaona vitu ambavyo vilikuwa vinashindikana vinawezekana. Utaona baraka za Bwana zikimiminika katika maisha yako. Wewe mtendee mema tu. Wewe mtendee mema tu. Bwana asifiwe sana, kama neno la Mungu linavyosema. Na Mungu wetu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Unapolishika neno la Mungu na kuliishi na kulitenda, Mungu hata nyamaza kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, Mungu hata nyamaza kwenye maisha yako. Wewe mtendee mema tu, muombee, mtendee mema katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, asante. Hili ni neno lako Bwana, nasi hatulichukuliki kawaida. Tunalikubali neno lako na kulipokea kwa upole katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uweza, nafahamu kwamba wakati mwingine ni vigumu kuachilia, wakati mwingine ni ngumu kutoa uchungu kwenye mioyo ya watu wako, lakini Roho yako Mtakatifu ambaye ni msaidizi wa ajabu, ninakusihi Bwana, Roho yako mwachilie ndani ya hiyo mioyo ya watoto wako. Roho yako apenye,